Boko Miquissone kaitumbukiza ndani ile. Ibrahim Ajib Migomba zidiwa maarifa ile. Imenyanyuliwa Daruga. Penalty anafunika mwamuzi. Abdalla Mwinyi mkuu mwamuzi kutoka Singida anasema hiyo ni penalty. Yupo chini Luis Miquissone. Yupo chini Miquissone. Kuna mtu kagusa usoni. Morrison kaenda kununua ugomvi. Haya, shughuli imekuwa nyingine tena. Shabani Msala, shughuli imekuwa shughuli hapa. Nyoso naye anataka kwenda kununua ugomvi kwa Morrison. Abdurahmani Musa naye kanunua kwa Boko. Sasa inabidi mwamuzi akae pembeni aangalie taratibu. Seji wao ameenda kumtoa kabisa Morrison, kampeleka pembeni. Wamebaki wanunua ugomvi. Miquissone bado anaendelea kuganga ganga chini kule. Bado yupo chini akipatiwa matibabu. Yasin Gembe akimkagua kagua. Mwamuzi bado yuko na laini wake, wanashauriana. Bana tuwaache. Line 1 pia ameingia. Line 1 ameingia Abdulaziz Ali kutoka Arusha. Anamuelekeza yeye aliyowaona wanatosha. Emmanuel Martin bado amekaa chini. Morrison kilichomkasirisha ni namna ambayo Miquissone amechezewa, mbona kadi haitoki? Kwenda kununua ugomvi akatokea mengine. Line 2 anaondoka naye kishaongea na line na mwamuzi wake wakati watu bado wanadili. Anaambia mimi sihusiki. Hii ndio faulu ambayo Miquissone amechezewa. Alinyanyua mguu ule Renatus Ambrose. Mwamuzi akaweka tuta. Line wote wamwambia waende kwenye sehemu zao. Mwamuzi anakiweka juu, ile inakuwa ni nyekundu. Kadi nyekundu kwa Shabani Msala. Kadi nyekundu kwa Shabani Msala. Msala anapata msala hapa. Ajibu naye huku. Oho. Nyoso kaenda kuingilia kati, anamwambia tulia ndugu yangu, achana na watu. Line 1 anamwambia subiri, kuna jambo kule, kuna mtu yuko chini. Kuna mtu yuko chini atolewe nje. Mwamuzi hatataki kujua kilichomkuta huyo mtu. Yeah. Emmanuel Martin yupo chini. Shomari ndo anaenda kumnyosha. Machela imefika. Santos Mazengo analazimika sasa yeye ndo kutuliza. Anaambia acha tu ipigwe penalty, shamuliwe imeamuliwa, nyie ondokeni tu, acheni ipigwe, hakuna namna. Faul yenyewe ni hii, Renatus alinyanyua daruga lile. Alivyonyanyua ikakutana na mwili wa Miquissone. Na Mwamuzi akasema penalty, shughuli ikaanzia hapo. Mazengo bado yeye na mwamuzi wanazungumza. Sasa semina elekezi inabidi atoe mwamuzi, sio mchezaji. Kocha Steven bado hajaelewa nini kinaendelea uwanjani. Nyuma yake iko Mkwasa na yeye vile vile analalamika Nyoso kwamba mnaona hii alama ni ya kupigwa hii. Analalamika Nyoso kwamba kapigwa ngumi, na hebu tuone ilivyokuwa. Ndio alipigwa ngumi na Morrison, na ndio Morrison kampiga ngumi dhahiri, na hapo ndo bado Nyoso analalamika, nimepigwa ngumi, mbona hakuna hata njano? Mwamuzi anasema weka penati pale. Kipa anarudi kwenye lango. Tuendelee sasa na kabumbu, yaliyopita yamepita, wataamua wenye mamlaka. Muda huu ni wa penalty, wanakwenda kupiga penalty Simba. Penalty kwenda kupiga John Raphael Bocco, inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Wanaondosha Ruvu Shooting. Namna gani wameondosha Ruvu Shooting? Penalty ambayo Bocco alipiga ikagonga mwamba, karejea uwanjani.